The ultimate Q&A show is here with a bang. To know this side of Kenya's elite circle, quick and unpredictable.
What about this interview?
It's the bomb.
The time now is for bullet questions with Triple P TV.
What's up, beautiful people? It's a beautiful day. Welcome to Triple P TV, the number one TV station for entertainment. And of course, I am your host, Beatrice Ambassa, and you know how we do. We bring you nothing but the best exclusive and bullet question interviews from your favorite celebrities, or rather favorite artists. And today is no different because I am joined by one of the best artists right here in Kenya. He is celebrated not locally, but also anavuka border huyu jamaa, because he has recently done an amazing collabo with a Tanzanian artist, and we are still jamming to that song till now. So guys, ladies and gentlemen, help me welcome one and only B Classic. Uko aje?
Uko poa sana.
Manze, this is the first time I'm seeing you. Nasikia goosebumps. Hivyo ndo nasikia, man.
Sijali.
I love your songs.
Nashukuru sana.
Yaani napenda personality yako.
Nashukuru.
Venye niliambiwa leo na interview B Classic, I was just like, oh my God, he's one of the artists mwenye nimependa sana kumeet. Ningependa sana kukuambia in person that napenda ngoma zako kabisa.
Nashukuru sana. Unajua ni kitu kikubwa sana kupata mtangazaji anapenda kazi zako na pia ni shabiki yako, so inazidi kunipa motisha sana kufanya kazi kwa bidii na kujituma mimi kama msanii na kuhakikisha mashabiki wangu wanapata burudani.
Yeah. Hey. Yeah.
B Classic 006 Mtumbadi, so unajua?
Exactly. Si ndio? Na mbona wewe una represent 006 but ni kama Kiswahili yako kidogo ni ya 001.
Yeah.
Ilikuwaje?
Hamna, imagine mimi nimezaliwa, unajua Taveta? Taveta ni karibu na border. So Kiswahili yetu inakuwa deep sana. Tunaongea kama Watanzania na pia mimi mama wangu ni Mtanzania, baba ndo Mkenya.
Ah.
Yeah. So tumemix hapo. Unakuta Kiswahili yangu iko poa, imechangamka.
Yeah. Yes.
Yeah.
I'm loving that. Naona kidogo luku ni safi.
Na luku ni mbaya siku zote.
Luku ni mbaya. I'm telling you, I like you are among the few artists in Kenya when you wanna mind like how they appear, their appearance. So take us through your today's look, tukianzia kwa bling zenye umevaa kwa shingo.
Yeah.
Take us through, tuambie tu maybe a word or two, ni kwa nini umevaa hivi, hairstyle pia naona imeweza.
Hii ni msanii ni muonekano. Huwezi kuwa ufanane kama shabiki, unajua?
Yeah.
Lazima ukuwe na muonekano tofauti ndo shabiki aweze kukusupport na kukufuatilia. So hii ndo dress code ya B Classic 006. Ukitaka kumjua B Classic ni hivi hairstyle, look tofauti sana na watu wengine.
Yeah. Yeah. Pia naona mapete ziko.
Mbaya sana. Hizi zinalipa renti za watu wengine.
Ai, we, for real?
Si ndio?
So nasema mtu akikupiga ngeta, rent iko sorted.
Renti wanalipa marenti sana.
Really?
Yeah.
I'm loving that.
Nashukuru.
So talk to us about interview yako na Mario. Sorry,
Ngoma.
Ngoma.
Ngoma inaitwa Pisikali.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimetafuta Mario yani muda hapo nyuma.
Yeah.
Nilikuwa namfuatilia fuatilia kazi zake nini.
Yeah.
Nikaona Mario ni msee mwenye tukifanya naye kitu tunaweza vibe sana kutokana na sauti yangu na yake zinaingiana, zinavaana sana.
Exactly. Yeah.
So ni have kuongea na management yangu Champion Studio, nikamwambia bana kuna msanii nataka tufanye naye kitu.
Yeah.
So management ikaona haina noma, tukamtafuta Mario. Na kutokana na kazi yangu Mario pia ni mtu amekuwa nikimtumiaga kazi, alipenda kazi yangu ya.
Yeah. Akaipenda. Yeah.
Akapenda kazi akaniambia haina noma mdogo wangu tunaweza fanya kitu. Ndio hivyo tumefanya hashtag Pisikali sasa hivi inasumbua mjini.
Manze, just hebu tueleze Pisikali kwa wale wenye hawaelewi na maana gani.
Pisikali inamaanisha msichana mrembo kama wewe hapo sasa hivi wewe ni pisikali.
Woo!
Umeona?
Asante.
So pisikali inabeba wasichana wote wazuri yani mjini. So mali upo tu wewe ni pisikali, jiamini tu, ndio hivyo.
Wasichana wote wa Kenya, Pisikali.
Yeah, wasichana wote wa Kenya ni mapisikali. Yeah.
Thank you so much.
Nashukuru.
So let me just ask kidogo tu, because a while back kulikuwa na some scandal ilikuwa inakufuata with some vixen.
Yeah. Yeah.
Then ikakuja ika turn out to be clout.
Yeah.
So just talk to us about the whole thing.
Hiyo kitu nimeiongelea sana. Ukiangalia kwenye video zangu nimeshoot na mavixen wengi tofauti sana hapa Kenya.
Yeah.
Sijaisikia huyo Kapur. Kapur mimi nasikianga India. Wewe ushasikia Kapur?
Hapana, jina India.
Nasikianga kama hiyo ni jina India. Na hajaionekana kwa video yangu mahali popote, kama hata tumeshai meet mimi na yeye.
Yeah.
Simjui, ni mtu tu alikuwa anataka tu kujulikana ni kupitia B Classic.
Kupitia jina yako.
Yeah. Yeah. Na hakuna kitu kingine, kitu kikubwa sana mimi na respect wanawake.
Sawa.
Juu hao madem mimi ndo nawaimbia na nazidi kuwapa burudani. Juu siwezi waimbia wanaume tu, oh, sijui nini nini.
Yeah.
Naimbia watoto wazuri. Juu nikikuimbia wewe sasa hivi unaweza mleta chali yako klabu akanisikiza mimi akanisupport.
Ndio, kweli.
Yeah.
So mambo na clouds, hapana.
So
You don't use that kind of technique kuachilia wimbo.
hapana. Yeah.
Ah, interesting.
Cha msingi tu ni mimi nashukuru love ya mashabiki wangu wanasupport.
Yeah.
Tunapiga kazi nzuri. Unajua siku zote kazi nzuri inajiuza. Yeah.
Inajiuza any day. So Be Classic huwa anakuanga na segment fulani inaitwa Bullet Questions, where we ask questions si za kiusanii.
Yeah. Yeah.
Like I know a lot of fans wanataka kujua Be Classic ni nani, yani kiundani.
Yeah.
So I hope you are ready.
Yeah.
Most of them are in English. Sijui uko sawa pia, si ndio?
Tupige Kiswahili, twende Kiswahili.
Sawa, twende tu. Sawa, who's your mentor? Ni nani unamwangalia sana?
Mwenye nilikuwa namfuatiliaga sana kabla sijaanza muziki, nilikuwa nafuatilia Rayvanny sana. Ni msanii nimekuwa nikimkubaliki tu venye anaandika mashairi yake nini. Huyo ndo alinimentor nikaingia kwa game serious kimuziki. Yeah.
Yeah, nice. So like, what's the best moment in your music career?
Best moment ni ile as in naenda na miti wasanii wakubwa wakubwa wenye sijai kutana nao, yani tofauti tofauti, sio wenye tumefanya nao kazi.
Yeah,
Watu tofauti nakutana nao pale wana vibe na wewe nini, kama kina Jux, kina Darasa, wanaambia dogo uko vizuri, unaimba muziki mkubwa sana, so inanivutia, inanipa motisha sana kufanya kazi.
exactly. Ndio. Yeah. Exactly.
Yeah.
I'm loving that.
Yeah.
So kama hungekuwa msanii, ungekuwa nani?
Yeah. Mimi sikufichi. Sasa
Usiogope.
walai, msema ukweli ni mpenzi wa Mungu. Kama nisingekuwa msanii sasa hivi ningekuwa mkulima, nalima sana.
For real? Unapenda mambo na ukulima kabisa?
Kwetu hiyo ndo kitu kikubwa kwetu yani.
Ah.
Kijana unapewa jembe, shamba, nenda ukalime. Na unapewa boma yako, unaishi na mke wako hivyo, unaendelea na maisha.
Yeah.
Sasa labda ningekuwa hata nishaoa na nina shamba yangu nalima.
Exactly. Ah, nice. Wewe ni mzalendo?
Mimi mzalendo azidi.
Unapenda Kenya, unapenda kuwa Mkenya?
Asikwambie mtu yani, hakuna mtu mwenye yani, mimi napenda Kenya sana juu nimezaliwa Kenya, mimi ni Mkenya, so napenda Kenya sana.
Ndio. You love Kenya.
Yeah.
Unaweza katureciteia the third line of our national anthem in Swahili? Tuone kweli kama wewe ni mzalendo.
Nakumbuka
Eh, unafikiria sana.
mimi yenye nimeshika ni ile, Mungu nguvu yetu.
Ah, that's the first line. I want the third line. Ona wanakupea Mwakenya hawa.
Akiwe ngao na mlinzi na tukae na uhuru.
Wewe. Ni sawa tu, ni sawa tu. Aya, sawa. If you were to have a collabo with any international artist, ungependa kuwa na collabo na nani?
Yeah. Yeah. Mimi yani watu wote wenye wanafanya vizuri international tunafanya kazi.
Yeah. Ah, like do you have a top three?
Yeah. Top 3.
Top three wa wale wenye unawatambua kabisa international, mwenye unasema, yaani nikipata chance na huyu msanii nitaangusha lines kweli kweli.
Kuna Chris Brown, kuna Antonani huyo. Kuna wasanii wengi sana.
Yeah.
Acha tuwaache tu. Yeah.
Haya, sawa tu. If you are the president's advisor, ni vitu gani tatu unge change huku Kenya?
Kwanza mimi kama rais wa Kenya sasa naambia
Aha. Ah.
upande wa muziki, yani ningeweka nguvu zangu zote hapo hivyo kwa interest, yani ni push muziki wa Kenya, yani kama ikuwe ni kama culture yetu yani hivyo, umeona?
Yeah. Yeah.
Alafu pili, yani vijana wote huko mtaani na wadunga makazi yani, umeona? Tatu,
Kumbuka wewe ni president advisor, uko na power.
si ndio? Ngoja. Tatu, vijana wasiuliwe ovyo ovyo huko nje. Yeah. Waishi maisha poa.
Yeah.
Wakuwe na uhuru, waendelee na maisha. Yeah.
What's your best meal?
Napenda wali sana.
Really?
Wali nyama.
Wali nyama. Sasa tukiamshwa usiku tu utasema wali nyama.
Napenda wali. Nikiamka usiku naweza kula wali nyama yani.
Wajua kuipika?
I say, upande wa mapishi mimi ni mbaya.
Really?
Serious, hakuna kitu sijui kupika. Mimi ni kijana nimeshikwa mama kambo. So nimepitia maisha ingine noma sana. Kwa mama kambo lazima upike ndo ukule. So nimejifunza vitu vingi sana. Lazima nilikuwa nipike ndo niweze kukula. Nisipopika hapo jioni hakuna kukulika.
Wow.
Saa chapati, nini, pilau, kila kitu nilikuwa najifunza kupika. Najua kupika kila kitu.
Yeah. So growing up, unaona venye watoto wanasemanga I want to be, I want to be. What did you want to be when you were growing up?
Mimi nikiwa mdogo.
Ni nini sana ulikuwa unapenda? Ulitaka sana kuwa?
Unajua mimi hata sijafurahia udogo wangu. Juu mimi nimekulia, nimekwambia niliachwa na mamangu nikiwa mdogo.
Yeah, kwa na mama kambo.
So mimi nimekulia tu kwa mama kambo, yani maisha yangu ilikuwa tu hivyo ngumu ngumu. So hakuna kitu eti niliwahi fikiria nitakuja kuwa mtu fulani. Kwa sababu nilikuwa sina hiyo chance, ile uhuru wa kusema naweza kuwa mtu fulani.
Yeah.
Juu unaelewa mambo ya mama kambo venye inakuaga. So life yangu ilikuwa tu mchanganyiko mchanganyiko hapo.
Ndio.
Niko niko tu.
Yeah. Yeah. I think one of these fine days tunafaa kukuinvite maybe tuambie tu history yako. Okay.
Haina shida.
Growing up. Si ndio? Because I feel like you have a really nice story to tell.
Yeah. Yeah.
Si ndio? Sawa.
Mi unaona mpaka nikafika hapa hivi leo hii ni Mungu tu yani.
Ni Mungu.
Unaweza amini mimi nishaikuwa mchungaji. Mtu nilikuwa nachunga ng'ombe sana.
Are you serious?
Paki huko nimechunga, nimefanya kazi kwa mahoteli, fanya bure yani nipate tu kukula. Maisha ilikuwa ngumu sana tight.
So it has been really tough for you.
Ila leo hii, yeah, ila leo hii Mwenyezi Mungu anasaidia. Nishailala hapo kwa street sana, hapo mahali dada zetu wanatafuta riziki.
Ah. Yeah.
Lakini ni maisha yote. Yeah.
Yani nakwambia wakati tunaona wasanii wakiimba, people really have different backgrounds, si ndio?
Yeah, kabisa.
Watu wanafai tu kuacha kufikiria, ah, hawa wamezaliwa kwa pesa, they are finding it easy. Unajua watu wanafikiria hivyo.
Unaona mimi sasa nikikupeleka kwetu, sioni hata unaweza maliza day, hata siku lisaa ni ukae huko. Kutoka na ile maisha ya place umezalia.
Really?
Kwetu ni kijijini sana, ni ndani ndani yani sana. Huko hakunanga hata TV huko. Nyumba zenyewe ni za makuti.
Really? Wow.
Kuna life ingine ngori sana huko lakini kijijini ndani ndani sana.
Yeah.
But najivunia kuzaliwa 006. Taveta ndo nyumbani. B Classic 006 mtumbadi.
Exactly.
Yeah.
Na hata pia nafurahia wakati unasema umepitia sana ukiwa mdogo and umefika hapa leo.
Yeah.
You know that it takes hard work and God, exactly.
Ni God. Yeah, ni God.
Si ndio?
Kabisa, kabisa.
So moving forward, if you had triplets, watoto triplets, ungewaita nani nani na nani?
Kuna B Classic Junior hapo. Ni wanaume wote?
Tuseme wasichana wa kike wawili na mmoja wa kiume.
Wasichana wawili ningewapea majina mamangu.
Gani hiyo?
Wote mimi nawadunga majina mamangu hapo. Mamangu anaitwa Saida.
Saida.
So wote ningewaita Saida.
Wote Saida.
Yeah.
Saida 1, Saida 2.
Saida tu. Alafu B Classic Junior wote wawili.
Yeah.
Yeah.
So B Classic, before we wrap up this interview, maybe tu, since uko na mafans wengi, unaweza katupigia kaverse kamoja from your latest track.
Yeah. Sawa. Pisikale pisikale. Aha, kama umeshushwa bei. Aha, tipikale tipikale. Aha, kama malaika bei. Aha, nzi kwenye kidonda na kufa. Ana la utamu ati wanafiki wanakonda na kufa kufa. Ana la utamu kama una pisikali basi piga mayoyewe. Oyo piga mayoyewe. Kama we pisikali piga mayoyewe. Oyo piga mayoyewe. Pisikale pisikale. Aha, kama umeshushwa bei. Aha, tipikale tipikale. Aha, kama malaika bei. Natosha.
Ay, sauti nayo.
Nashukuru.
Oh, umebarikiwa mwenzangu.
Nashukuru sana.
So where do you see yourself in 5 years?
Mi kiukweli yani natamani siku moja kuja kupeleka muziki wetu wa Kenya mbali, na mi najiona mbali sana. Juu mi ni mtu si give up.
Yeah.
Mi nikiamka asubuhi nafikiria nifanye nini, umeona? Na mangoma mob sana store huko. Silalagi yani napiga mangoma sana.
Nikupiga kazi.
Na nyimbo nyingi sana na nataka kupeleka muziki wetu yani kuvukisha border yani, umeona?
Yeah. International.
Yeah, international, umeona?
Yeah.
Cha msingi tu ni watu wanisupport kwa moyo mmoja na watu wa Kenya pale kwa YouTube channel yangu B Classic 006.
Yeah.
Subscribe pale vile, finya kengele. Ukinisupport leo, you never know, kesho nitakuja kusupport ndugu yako. Na mimi ndo yule msee yani, mimi nakuanga na roho poa yani sinanga mambo mob.
Exactly. Yeah.
Kama naweza kukusaidia mahali nakusaidia. Kwani kwa nini?
Exactly.
Pia mimi nimesaidiwa huko chini nikaletwa mpaka hapa.
True.
Yeah.
Very true.
Yeah, so guys, that's B Classic for you. You should definitely go and subscribe to his YouTube channel, support his songs, support local content.
Yeah.
I mean, we've got so many artists who have got talent right here in Kenya. Let's support this talent before tufike huko nje. Tuangalie kina watu kama kina B Classic na wengine wenye pia tunajivunia kuwa nao. So that was Bullet Question for you guys. I was your host, Beatrice Ambasa. Make sure you tune in to Triple P TV because you know how we do. We give you nothing but the best music mixes, the best exclusive interviews, everything is the best. So stay tuned and make sure you follow us on our social media platforms on Instagram at PPP_TV, on Twitter at PPPTV_KE, and we have the most growing YouTube channel in Kenya. We go by PPP TV. Salute.